Tumie namna ya kupoza ile damu ili aweze kupata majibu ya negative kwa muda wa siku moja. Alafu siku inayobaki atakunywa mara moja tu, wakati wowote apendao yeye, au ataupata nafasi yeye, mara moja tu. Hili limewezekana na tunaliona. Ukienda YouTube ukiandika kuishi bila VVU namba 1, utaona kuishi bila VVU namba 2, utaona ni watu walioshinda leo wote. Majibu ndo hayo tuliyoyapandisha. Lakini tunakwenda mwezi wa 9 mkoani Kigoma kuhakikisha tunaiweka kwa kiwango kikubwa katika mazingira mazuri zaidi, ili tuweze kutoka na jina na tuweze kuwa nayo, ili 4A9 na 4A5 viende pamoja na mtu afurahie mstari mmoja kwa muda mfupi zaidi na endelee. Lakini mitazamo, hatukatai mtizamo wa mtu ambao yeye anaamini mtu akiwa positive hawezi kuwa negative, kwa sababu tunajua watu ni taaluma mbili, hujiona wao wana akili zaidi kuliko watu wengine. Baadhi yao madaktari, baadhi yao wanasheria. Hawa watu hujiona wao wameenda shule sana kuliko watu wengine. Baadhi yao wengine wanajitambua, wanasema kwa kiasi, lakini wengine hujinasibu kwa nafasi zao. Lakini kila mmoja kuna kile alichokielewa na anachokijua. Usipinge, fanya uchunguzi wa kina, ujiridhishe kutokana na kile unachokisikia au unachokiona. Naona mengi sana hapa wale wanaonitembelea, nasikia mengi sana wale wanaonitembelea, lakini si vibaya ukatumia 0752819047. Inawezekana ukanikosa kwa namba hiyo, ukatumia 0713646691. Niwashukuru sana na nifarijike sana kwa kuendelea kuniombea na kuendelea kunipa ushirikiano wa hali ya juu sana, na watu wengi sana wanafuatilia kile tunachokifanya. Nimalize kwa kumshukuru Mungu, lakini kwa kusema maneno mawili ambayo nimeambiwa na mgonjwa mmoja. Wamekutana wagonjwa wawili, mmoja akamwadisia mwenzake, mwenzake akamuuliza, na hili nilisema sana, ukimtaja Msigwa tofauti, kwanza nitajua hilo, lazima ulijue hilo, lakini pili, yule ulioshirikiana naye atakugeuka, kwa sababu si wote wapumbavu kama unavyodhani. Anakuuliza kama umechelewa, sawa; kama ulirudi kula vidonge vyako, sawa; hapa umefata nini kwa T.R.Msigwa? Haukusema kwa nia mbaya, kwa nini umeyasema haya? Kwa nini umuungi mkono mtu ambaye anaonyesha jitihada zake na mafanikio ya wazi yanaonekana kwa kila mtu? Nawe ungekuwa kufanikiwa ulipotoka huko mpaka hapa, na unaendelea kuja kufanya nini nawe kufanikiwa? Swali la kwanza akamuuliza. Na kila mtu ana mawazo yake, ana mtazamo wake. Si wote wanaokuja kwa Msigwa ni wajinga, unaweza ukawasha.